Serikali imekuwa ikichukua juhudi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unatokomezwa katika jamii yetu, na juhudi hizi ni pamoja na kutunga sheria na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali ambayo ikisimamiwa vizuri inaweza kusaidia katika kupunguza changamoto hii ya ukatili wa kijinsia. Bado kuna matukio ya ukatili ambayo yameendelea kutokea katika jamii yetu ambayo yanapaswa kuzuiwa. Na pia tunapaswa kutoa ushirikiano mkubwa kwa vyombo vinavyoshughulika na usimamizi wa masuala ya ukatili ili mambo haya yaweze kutokomezwa. Changamoto kubwa ni kwamba tunapopata taarifa hizi katika maeneo tunayoishi, kwa majirani zetu, huwa tunalibeba tu, tunalimaliza kimya kimya. Jambo hili hatulihitajiki kufanyika hivyo. Likimalizwa kimya kimya, tunaendelea kuchochea uwepo wa masuala haya katika jamii yetu. Taarifa katika vyombo vinavyohusika. Tuna dawati la jinsia katika jeshi letu la polisi, tuna maeneo mbalimbali, tuna viongozi wa dini. Tupeleke mambo haya ili yazungumzwe, hatua zichukuliwe ili mambo haya yakome katika jamii yetu. Ninawaomba wazazi na walezi tuweke kipaumbele cha kuhakikisha kwamba tunazuia ukatili huu usitokee katika maeneo ya familia. Na kwa upande wa shuleni, walimu tusimamie vizuri ili masuala haya yasitokee katika mazingira ya shule. Kwamba mimba za utotoni ni sehemu ya ukatili wa kijinsia, na katika mkoa wetu mambo haya yapo sana. Kwa takwimu, mkoa wetu ni wa pili kitaifa kwa mimba za utotoni. Tukitokea anayeongoza ni mkoa wa Songwe na sisi ni mkoa wa pili kwa asilimia 37. Ni asilimia kubwa. Wazazi, walezi, hebu tuungane kwa pamoja, tusaidie watoto wetu wapate elimu, tusaidie watoto wetu wafikie ndoto zao. Watoto wetu wasipofikia ndoto zao ni athari kubwa katika jamii yetu, ni athari kubwa kwa nchi. Tunatakiwa kuwekeza ni maadili, tuwekeze katika maadili, maadili mema nyumbani, maadili mema njiani, maadili mema shuleni. Tukiwekeza katika maadili ni fimbo nzuri sana ya kuchapa huu ukatili wa kijinsia.
Kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani inaongozwa na sera za kiujumla na sera za kisekta. Sera za kiujumla ni pamoja na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025. Sera za kisekta ni pamoja na Sera ya Maendeleo ya Wanawake na Jinsia ya mwaka 2000. Maazimio ni pamoja na utekelezaji wa maazimio ya Ulingo wa Beijing kwa miaka 27, Ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, hususan lengo namba 5 linalohusu usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi. Pia ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika ya mwaka 2063 ya mwaka 1971, sheria ya urithi, mirathi ya wosia, sheria ya ardhi ya mwaka 99 na sheria nyingine. Miongozo hii yote inatoa uhalali na wajibu wa kuadhimisha maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la maadhimisho haya ni kuungana na wadau kupata nguvu ya pamoja katika kuhimiza na kushawishi jamii kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kufikia usawa wa kijinsia.